Wanafunzi ambao wanakula ndizi asubuhi, ndizi mbivu asubuhi, mchana na jioni, wanaongoza kwa kufaulu mitihani kwa sababu ndizi ina utajiri wa madini ya potassium, ambayo haya madini ya potassium huiwezesha mishipa yako ya fahamu ifanye kazi kwa ufanisi mkubwa sana.
Mm. Okay. Mm.
Lakini pia huwa inaifanya misuli ya moyo ifanye kazi vile inavyotakiwa. Lakini kama nilivyosema ina potassium, lakini pia ndizi ina kiwango kidogo sana cha sodium, ambavyo hivi vitu ni muhimu sana kwenye kurekebisha kiwango cha shinikizo la damu ndani ya mwili wako.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wanafunzi ambao wanakuwa wanakula sana ndizi kama nilivyosema hapa, ile kulingana na hivi vitamini haya madini ambayo nimeyasema, inawasaidia kuweza kusoma kwa muda mrefu na kuwapa morali wasome kwa muda mrefu. Ni vigumu sana kukuta mwanafunzi ambaye anatumia utaratibu huu wa kula ndizi alafu akafeli mtihani. Huyu apelekwe mahakamani akahojiwe.
Asante. Sawa, hilo lilikuwa ni la kwanza, dokta. Lingine?
Nimeyahesabu magonjwa yote yaliyopo duniani ni 10,112.
Mm?
Yaani magonjwa yote yaliyopo duniani nimeyahesabu yapo 10,112. Sasa leo nawapa nywira jinsi ya kuweza kuyaepuka haya magonjwa 10,112.
Okay.
Kwa yule mtu ambaye ni mzima, haumwi ugonjwa wowote, hana ugonjwa wowote, kuanzia chakula cha usiku hadi saa 12 jioni. Baada ya hapo asile kitu, anaweza kunywa maji. Lakini yule mtu ambaye ana afya mgogoro na magonjwa, chakula cha usiku hadi saa 12, lakini chai ya asubuhi anywe kuanzia saa 4:30 na kuendelea mbele.
Mm.
Kwa sababu akifanya hivi atapata faida kubwa 10.
Mm.
Ila hapa nitaje mbili kwa ufupi.
Okay.
Faida ya kwanza ni kwamba endapo utakula saa 12 jioni afu usile tena, mwili wako utatumia vizuri chakula chako kile ambacho umekula. Kwa hiyo kutoka ndani ya mwili wako hayatobaki mabaki mabaki ambayo yakiendelea kukaa yanakuletea matatizo. Lakini pia unapokaa muda mrefu bila kula, mwili wako unaanza kujipiga patrol wenyewe.
Mm.
Kila tatizo au kila chanzo cha tatizo mwili wako unakiondoa wenyewe bila kupata shida yoyote. Kwa hiyo ni njia ambayo ukitumia utaona mwili wako unakuwa na afya njema kabisa na utaweza kuepuka haya magonjwa 10,112 ambayo yapo duniani kote.
Okay. Okay. Ulitumia mbinu gani dokta kuyahesabu ya magonjwa mengi?
Ndio maana duniani hapa, na ndio maana duniani hapa kuna watu alafu kuna sisi.
Ah.
Naam.
Wandewa.
Wandewa.
Asante. Sasa wewe ni DrGreyson. Dokta, lingine ambalo uko nalo na kwa sababu tumesha stop kila kitu na tunakusikiliza muda huu.
Watu wa Mwanza, Arusha, Dar na Dodoma kila baada ya masaa 3 waruke kichurachura. Hii ni kwa watu wa Mwanza, Arusha, Dar na Dodoma.
Kwa nini hii mikoa?
Kila baada ya masaa 3 waruke kichurachura, kwa sababu kichurachura kinasaidia kuweka sawa mzunguko mzuri wa damu. Unajua mwaka 2013 niliamua kufanya uchunguzi wa kisayansi nje ya bara la Afrika, kuangalia kwa nini Watanzania wana vyakula vizuri kabisa lakini wanaumwa magonjwa mbalimbali.
Mm.
Utafiti wangu nikaanzia katika taifa la China. Kitu ambacho uchunguzi ambao nilifanya China, nikagundua Wachina wengi huaga wali chakula usiku.
Mm.
Yaani Wachina wengi asilimia kubwa chakula chao cha usiku wanakula saa 10, saa 11, saa 12, mwisho saa 1. Ni tofauti na wabongo huko ambao wanakula ugali saa 3, saa 4 za usiku.
Mm.
Hiyo kwa China. Lakini pia nilipofanya uchunguzi kwenye mataifa ya magharibi, kwa mfano Uingereza, Australia, Sweden, nikagundua watu wa kule kinachokuwa kinafanya wanakula vyakula hivi vyao havina afya kama vya kwetu sisi, lakini wanakuwa na afya njema. Kwa nini? Kwa sababu unajua kule watu wa kule wanapofanya kazi wanalipwa kwa masaa, na kila mtu anakula kulingana na kazi aliyoifanya.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa wanalipwa kwa masaa, wanafanya kazi kubwa sana, wanajituma sana. Kazi ambayo kule inafanywa na watu wawili, huku nakuta inafanywa na watu 6.
Mm.
Na kuna tofauti kubwa sana ya ufanyaji wa kazi kati ya watu wa kule na wa huku. Sisi huku saa 5 mtu hajafungua biashara, unaenda mgawani saa 6, chai bado haijaiva. Lakini watu wa kule kwa kuwa wanalipwa kwa masaa.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anapokuwa kazi anatimiza wajibu wake, wanafanya kazi sana. Kwa hiyo ile nguvu ambayo inazalishwa na kile chakula wanachokula wanaitumia kwa kasi kiasi kwamba haikai ndani ya mwili na kuwaletea matatizo. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinasababisha watu wenzetu wanakuwa vyakula vyao sio kama vya kwetu, lakini pia wanakuwa na afya kama sisi au kuzidi sisi.
Yeah. Okay.
Naam, hiyo ndio njia ambayo nimeigundua kwa urahisi.
Mwingine anaweza kawa anajiuliza, dokta, kwa nini umehitaji mikoa hiyo na kuna mikoa mingine umeiacha?
Sawa sawa. Unajua matatizo mengi sana ya kiafya yanawapata watu wa mijini. Kwa sababu watu wa mijini, labda mfano mdogo.
Mm.
Mijini huku ndo kuna mayai haya ya kisasa. Hawa kuku ambao wanataga kila siku hawa wanakuta ndani ya mwezi mzima kuku anataka siku 28.
Mm.
Wanakuwa wanapewa madawa ambayo haya madawa yasaidia wale kuku wapate kutaga kwa utaratibu huo. Sasa ukila yale mayai unakula yale madawa. Hii ni kwa watu wa mijini sasa. Kijijini kule sio ni vigumu sana kukuta vitu kama hivi. Kijijini kule unakuta mtu ana kuku wake anawafuga mwenyewe, akila kuku au kila mayai ni mayai yenyewe kabisa ya ambayo yanatakiwa. Sio kama huku mjini ambao wanakula mayai haya ya booster booster.
Okay.
Naam.
Basi sawa, hapo tumekuelewa vizuri kabisa dokta. Lingine?
Ukitaka kula, zima simu yako uiweke kwa jirani yako.
Yeah?
Yaani unapotaka kula, simu yako uizime na uiweke kwa jirani yako.
Mm.
Kwa sababu tonge moja la chakula inatakiwa ulitafune mara 30.
Kwa nini?
Tonge hili au kijiko kimoja cha chakula. Sasa endapo unakuwa unakula chakula afu simu ipo karibu, imeingia message pale, umesoma, umejibu. Mtu amepiga, umepokea. Unaangalia nani nani kaposti nini, au unakula huku unaangalia TV, akili yako yote inakuwa kwenye simu.
Mm.
Kiasi kwamba kile chakula unakuwa haukisagi vizuri na meno. Sasa chakula usipokisaga vizuri na meno, ndani ya mwili wako kitaingia chakula ambacho hakijasagwa vizuri. Na kama metabolic yako itakuwa iko chini, kile chakula kitakaa sana ndani ya mwili.
Mm.
Kikaa sana ndani ya mwili kinakusababishia unakuwa mzito. Unapokuwa mzito unakaribisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa kama pressure, kisukari, kiharusi, figo, magonjwa ya moyo, magonjwa kibao yanasababishwa na uzito mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo unapokula basi jitahidi simu iwe mbali na wewe ili uweze kula chakula, akili yako yote iwe kwenye chakula unachokula na sio kwenye simu au kwenye TV.
Asante. Kwa tuweke simu pembeni.
Kabisa kabisa.
Okay. Basi sawa, hilo tumelichukua. Lingine ambalo tuko nalo dokta?
Mwanaume kama hujaoa na huwezi kupika, usile, unywe maji tu.
Mm?
Mwanaume kama hujaoa na huwezi kupika mwenyewe, usile, unywe maji tu.
Kwa nini daktari?
Kwa sababu duniani hapa hauwezi kuwa na afya ukiwa unakula vyakula vya kudangadanga. Yaani ili uwe na afya njema duniani hapa, unatakiwa ule chakula ambacho umekiandaa wewe au kimeandaliwa na mtu ambaye unamwamini kwamba hiki chakula ataandaa kwa kutumia vitu ambavyo vinahitajika, ambavyo ni salama kwa afya yako.
Mm.
Sasa kwa mfano mdogo.
Mm.
Jana Kinondoni vijana 115 wamekula chips, na kati yao vijana 53 wamekula chips mayai.
Mm.
Sasa ukiwa unakula kwa utaratibu huu kwamba asubuhi ukiamka unakula mikate na mandazi, mchana unakula baba kwa mantilie, usiku unakula chipsi, kesho yake unakula soda ya mikate, huwezi ukawa na afya kwa utaratibu huu. Na ndio maana vijana wengi wana afya mgogoro kwa sababu ya utaratibu wao wa ulaji unakuwa sio mzuri. Vyakula ambavyo vinajenga mwili nishai kuvitaja, nikasema vyakula ambavyo vinaishi, ambavyo ukivipika vikikaa ndani ya muda mfupi vinaharibika, kwamba vinakuwa vinaharibika haraka kwa sababu vinapendwa na bakteria.
Mm. Mm.
Lakini nikasema pia vyakula ambavyo vinatakiwa, vyakula vyenye maji maji, sawa, kwamba ni muhimu zaidi kwa afya ya mtu. Nikasema pia vyakula vinavyotokana na mimea ndivyo vyakula ambavyo mwanadamu anatakiwa ale.
Mm.
Lakini sasa ili uvipate katika namna ambayo inatakiwa, unatakiwa uviandae mwenyewe katika hali ambayo inatakiwa. Ndio maana tunashauri hata ukiwa unapika, jitahidi kuweka baadhi ya vitu. Kwa mfano weka manjano. Manjano ile kiafya imeonekana kisayansi, imeonekana kabisa inatibu magonjwa 68. Manjano peke yake ile. Kwa hiyo ukiwa ukipika chakula ukaiweka mle ndani, unaweka vitu kadhaa kadhaa, unaweka vitunguu saumu, unaweka nini?
Mm.
Kwa mfano kuna watu ambao wanakula chakula vizuri lakini wana afya mgogoro. Yaani kuna mtu anakula vizuri kabisa lakini bado afya yake inatetereka. Kwa nini? Hawa watu wanapokuwa wanakula kile chakula, ufyonzwaji wa kile chakula kuingizwa kwenye damu unakuwa hauko sawa. Sasa unapokuwa unapika chakula chako unaweka tangawizi mle ndani.
Mm.
Tangawizi huwa inasaidia kurekebisha ule hali ule ufyonzaji wa chakula chako ndani ya mwili. Kwa hiyo kila chakula kitafyonzwa kwa wakati na utaweza kupata virutubisho vyote vinavyotakiwa kwa namna bora na kwa namna rahisi na salama kabisa kwa afya yako, na afya yako itastawi. Lakini vinginevyo utakuwa unapiga sarakasi kwenye transformer
Kwa daktari, inabidi tuache kwenda kula kwa mantilie, kula hotelini, migahawani, tupike wenyewe majumbani. Kama hatuwezi basi.
kabisa, kwa sababu huwezi kuwa na afya njema endapo ulaji wako ni wa kudandia dandia, unakula huku leo umekula hiki unakula hiki vitu, kwa sababu unapopika kuna kanuni za upishi ambazo unatakiwa uzingatie, kama nilivyosema hapa.
Mm.
Manjano hii kisayansi imeonyesha uwezo mkubwa sana kutibia kansa.
Mm.
Manjano hii ambayo unaiona kila siku mko nayo, mnaichezea tu, lakini inatibu kansa. Kwa hiyo hata kama unapika chakula chako ukaiweka mle ndani kwenye chakula chako, utashangaa hata kama una kansa bado hujaijua, utashangaa inapotea yenyewe. Hata kama unayo ukiwa unatumia hivi, utashangaa muda kwa muda unapona. Na inategemea sasa imefika wapi, kwa sababu magonjwa kama kansa haya unapona lini inategemea na hatua ya ugonjwa ulipofika.
Okay.
Kama ugonjwa wako umefika mbali, kupona inaweza kuchukua muda.
Mm.
Lakini kwa mfano kama ndio inaanza anza wiki mbili, mwezi mmoja unapona.
Mm.
Kama imeenda hatua ya pili unaweza kukuta mwezi, miezi miwili mitatu, lakini na kadhalika, kulingana na namna ambavyo ugonjwa wako upo. Lakini pia hii vitamini hii manjano ina vitamini C nyingi sana.
Mm.
Ndio maana kina dada wengi unaona wanajipaka usoni. Ile vitamini C, ile manjano ina vitamini C, kwamba vitamini C pia ni kwa ajili nzuri kwa ajili ya afya ya ngozi. Ndio maana unaonaga wakina wanawake wanapaka usoni kwa ajili ya kurekebisha uso na kadhalika.
Wanapaka usoni.
Kwa hiyo ina faida kubwa sana ambayo ukiitumia itakusaidia ustawi kama mtendo, itakusaidia ustawi, utastawi kama mtende wa Lebanoni.
Okay. Okay.
Naam.
Asante. Kuna lingine dokta?
Nafikiri haya ambayo tumezungumza leo, mtu akiyazingatia basi maisha yake Hayatakuwa ya shida.
Tubaki nayo hayo kwanza.
Unajua juzi nimepigiwa simu na mama mmoja akaniambia amepimwa akaambiwa ana kansa na hiyo kansa ndio inaanza.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia nimepimwa, ingawa nimeambiwa na kansa, lakini mimi naamini nitapona kwa imani.
Mm.
Kwa hiyo ushauri waliompa wataalamu wa afya hajaufuata, anaendelea na maombi. Maombi sio mabaya, wala sisi hatukatai mtu kuomba, kwa sababu pia imani, ili upone ugonjwa wako wote, ili upone ugonjwa wote ule, lazima uwe na imani na dawa unayoitumia, uwe na imani na daktari anayekuhudumia ndio uweze kupona.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa hiyo sisi hatukatai mambo ya imani, lakini pia lazima pia uwe na maarifa. Ndio maana hata maneno yenyewe ya Mungu yanasema watu wanaangamizwa kwa kuwa hana maarifa.
Mm.
Wewe umepima ugonjwa umeonekana una kansa. Kama una kansa, seli zako za mwili zinakuwa sana, unatakiwa upate matibabu.
Mm.
Unasema hutaki matibabu, unataka kuombewa. Sisi hatukatazi wala tupingi kuomba, lakini mara nyingi sana ili njia ya kuomba waga tunashauri pale ambapo unaumwa sana, kila kipimo kimefanyika, alafu ugonjwa hauonekani, ndio pale tunakushauri bwana, nenda kawaone watumishi wa Mungu wakusaidie.
Mm.
Lakini wewe ugonjwa umepimwa kabisa, unaonekana kabisa, jitahidi ufuate, endelea na imani yako, lakini pia jitahidi usikilize wataalamu wa afya, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hapa kaweka wawakilishi wake kila sehemu.
Mm.
Kuna watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu katika mambo ya imani.
Mm.
Kuna wataalamu wa afya wanamwakilisha Mungu katika mambo ya afya.
Kabisa.
Kwa hiyo tusichanganye haya mambo ndugu zangu.
Mm.
Imani ni nzuri, imani ni bora, na bila imani mambo hayaendi, lakini tusichanganye mambo. Tujitahidi kufuata misingi na miongozo ambayo tunapewa na wataalamu wa afya ili tuwe na afya njema na iliyostawi.
Yes, hello.
Halo, habari?
Salama, karibu.
Halo,
Yes, karibu sana.
naomba kumuuliza dokta, mfano nimekula ugali na nyama usiku labda saa 1, baada ya saa moja nzima au masaa 2 nikafanya mazoezi, yani mazoezi tu ya viungo nini, kuinama, kuinuka, kunyanyuka, vipi kile chakula kitakuwa kinafanya kazi ama nitakuwa bado niko kwenye mfumo wa kula vyakula vya ovyo na ambavyo havitanijenga mwili wangu na kuabakisha sumu mwilini?
Mm. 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 Okay. Asante. Dr. Sijui umelipata hilo?
Nimelipata.
Sawa.
Nijibu?
Tunalijibu faster faster.
Okay, sawa. Sasa swali zuri ambalo ameuliza dada yangu, iko hivi kwa ufupi ni kwamba usiku ni kuanzia saa 10 ile. Hii hapa nitazungumzia upande wa maji, upande wa chakula.
Mm. Mm.
Tunashauri sana maji ni mazuri sana kwa afya yako, lakini unatakiwa unywe maji mengi sana, unywe kuanzia saa 10 kwenda chini.
Mm. Mm.
Ukinywa kuanzia usiku kwenda kuanzia saa 10 kwenda mbele itakusumbua usiku kukojoa mara kwa mara na usingizi wako hautakuwa mzuri.
Okay.
Kwenye upande wa chakula, usiku unatakiwa ule vyakula ambavyo mwili unavimeng'enya bila kupata shida.
Mm.
Unaweza ukala chakula usiku kama unaenda kufanya kazi usiku kucha na kesha. Lakini kama unafanya usiku wewe unaenda kulala, usile vyakula ambavyo vinachimbwa chini ya ardhi, ule vyakula ambavyo viko juu ya ardhi, ambavyo hivi vyakula mwili waga utumie nguvu kubwa kuvimeng'enya.
Kama?
Vyakula ambavyo viko juu ya ardhi inamaanisha kama matunda ya aina yote yako juu ya ardhi, mboga mboga za majani, lakini pia vitu kama maboga, si ndio?
Mm. Mm.
Hivi vyakula ambavyo viko juu ya ardhi hivi waga vikai sana kwenye mwili. Kwa hiyo ili uwe na afya njema kabisa, wewe asubuhi ile kula, mchana kula, lakini kishafika saa 10 basi punguza, kwa sababu huu ni muda ambao unakuwa hauna shughuli kubwa ya kwenda kufanya.
Okay.
Kama unaenda kufanya kazi basi wewe kula, haina shida.
Okay. Basi sawa. Huyu anasema anaitwa Oma, anasema kutoka Arusha, anasema naomba mnipe ushauri. Mimi kuna siku naamka mwili wangu ukiwa nimenenepa, lakini kuna siku nyingine pia naamka mwili ukiwa umekonda. Je, nitakuwa nasumbuliwa na nini? Hivi kumbe ipo hii eh?
Nadhani swali
Sekta yenu huko ikoje hii?
lake huyu alilenga labda tuseme labda alisema kwamba kuna siku anaamka mwili wake hausikii vizuri, au anaamka labda siku nyingine anajisikia yuko sawa.
Mm. Mm.
Ambalo tatizo hili asilimia kubwa husababishwa na kuchelewa kulala.
Okay.
Unapochelewa kulala, watu wengi sana wanapoamka siku hizi anakuwa kama vile amepigwa virungu kila sehemu ya mwili, kwa sababu anakuwa anachelewa kulala.
Mm.
Kwa hiyo jitahidi, ndio maana kuna formula ambayo naitumia.
Mm.
Jitahidi kwa mfano muda sahihi wa kulala.
Mm.
Lala saa 2, saa 3 au saa 4. Na unakuchagua masaa mojawapo hapa kati ya haya niliyosema, ulale masaa hayo kila siku.
Okay.
Utakuwa na afya njema na uchovu hutauona tena.
Asante. Okay, asante pia ziende kwa ndugu yetu Mdozi Pambakali kutoka Feri Kigamboni. Yeye anasema daktari, ndizi za aina gani ambazo umezizungumzia? Na swali lake la pili ikawa ni anazungumzia, anataka kufahamu dawa vidonda vya tumbo ni ipi?
Sawa sawa.
Mm.
Swali la kwanza.
Anataka kufahamu aina ya ndizi, kuna aina ya ndizi.
Okay. Ndizi ambazo nimezungumzia hapa ni ndizi mbivu, zile ndizi ambazo zimeiva.
Sio kuku wa kupikwa, zimeiva, yale matunda ambayo yanauzwa, zile ndizi za kuiva, zile ndizi mbivu. Yes, ndio ninazozizungumzia hapa, ndio ambazo nimezieleza faida zake hapa. Sawa? Swali lingine la pili aliuliza
Kuhusu vidonda vya tumbo.
vidonda vya tumbo.
Watu wamekuwa wakishauriwa vitu vingi, tumia maziwa, tumia hiki kwa ajili ya ku
Sasa maziwa kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo, maziwa ni mabaya sana kwa sababu unapokuwa unasikia maumivu kwenye maziwa, yale maziwa yanaenda kukaa katika ile sehemu ya kidonda. Lakini kwa kuwa hayatakiwi kukaa pale, baada ya muda mwili wako unayaondoa. Na mwili ukiyaondoa, kile kidonda kinakuwa kikubwa zaidi kuliko ilivyo kwa mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo kwa hapa, kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo, njia rahisi ambayo imeonyesha ufanisi mkubwa pia, kabichi imeonyesha ufanisi mkubwa kutibia magonjwa kama ya vidonda vya tumbo.
Kabichi hii.
Kabisa kabichi. Ingawa kabichi hii inatibia kabisa vidonda vya tumbo, lakini pia kitu kingine nimetaja manjano hapo. Kisayansi imeonekana kabisa manjano ni dawa au ni komesha ya vidonda vya tumbo.
Okay. Kabisa. Mary kutoka Banana, asante. Lakini pia huyu anasema mtu aliyeathirika kwa kujichua atumie dawa gani? Daktari, hebu msaidie.
Sawa sawa.
Nadhani hiyo ya mwisho.
Sawa sawa. Nitoe mbinu ambazo anaweza kazitumia
Kwa ufupi sana tuweze kuhitimisha.
mtu ambaye ameathirika au amekuwa akijichua kwa muda mrefu, nampa nywira hizi azitumie, zitamsaidia kuondokana na tatizo kama hiyo.
Asante.
Jambo la kwanza, kama hujaoa uoe. Jambo la pili, ufikirie zaidi matatizo ya hilo tatizo. Yaani ufikirie madhara ya hilo tatizo na sio faida zake.
Okay.
Jambo la tatu, usikae peke yako kwa muda mrefu. Jambo la nne ambalo unatakiwa ufanye, mtu ambaye ana shida hii ya kujichua, jitahidi ule vyakula ambavyo vinaweka sawa mzunguko mzuri, vinasaidia kuboresha au kuweka sawa mzunguko wa damu ndani ya mwili kama tangawizi na kadhalika, vitakusaidia uwe na afya njema.
Okay.
Lakini pia kitu kingine, usisahau kumwomba Mungu akuepushe na hili jambo. Ukitumia hizi mbinu zitakusaidia uweze kuepukana nalo na ukawa sawa kabisa.